22. Mathayo sura ile ya 21 mstari wa 18 mpaka 22. Hata asubuhi alipokuwa akienda mjini, aliona njaa. Huyo alikuwa ni Yesu. Ukuona ilikuwa ni Yesu. Ukianzia mstari wa 12 utaona Yesu akaingia ndani ya hekalu, akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua. Kwa hiyo ni Yesu huyo huyo anaendelea kuongelewa mpaka mstari wa 18. Hata asubuhi alipokuwa akienda mjini, akaona njaa, akaona mtini mmoja kando ya njia, akauendea asione kitu juu yake. Alikuwa anataka, alikuwa anadhani au alikuwa ana shauku ya kupata tini. Mtini huzaa tini na tini zinaliwa. Kwa hiyo alikuwa ana tumaini, ana tegemeo la kuona tini kwenye ule mtini, lakini bahati mbaya aliona mtini ule ulikuwa umestawi vizuri, una majani mazuri, lakini alipokwenda kuangalia hakuona chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Akakuta patupu, hakuna matunda yoyote. Na majira yale yalikuwa ni majira ya tini kuzaliwa ama kuzaa, yaani majira yale mtini ule ulitakiwa uwe na matunda, lakini anakwenda anakuta hamna kitu, anakuta bila, anakuta kapa, anakuta hamna chochote, patupu, ungeita vyovyote, lakini kwamba hakukuta alichokuwa anakitarajia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa alichokifanya, alifanya maombi ya kuulani ule mti ili usiweze kuzaa tena. Akasema, kuanzia leo mtu asichume tini kutoka kwako. Na wanafunzi walipokuwa wakimsikiliza na kushangaa kwamba anawezaje kuombea huu mti kwamba usizae tena, kuna shida gani? Anawezaje kusema na miti? Ina faida gani? Ina maana gani? Walipokuwa wakijiuliza kwa nini anaongea na mti, anafanya maombi mbele ya ule mti, Biblia inasema ghafla ule mtini ukafanya nini? Ukanyauka toka shinani mpaka juu, ghafla ukakauka kama umepigwa radi, kutokana na maombi mafupi sana. Lakini yale maombi yalifanyika kwa imani. Kwa hiyo walipokuwa katika hali ya mshangao, Yesu akawaambia, mnachoshangaa ni nini? Amini amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali. Haradali ni miti ambayo ilikuwa inastawi nyakati za Biblia, lakini mbegu zake zilikuwa ni ndogo sana, kama vile unavyoweza kuona mbegu ya mchicha. Kama umewahi kulima mchicha, kuna vimbegu vidogo vidogo sana ambavyo ni vyeusi fulani hivi. Ina maana hata ukikidondosha kwenye vigae kama hivi vyeusi, kuja ukapate kukaona kwamba ndo haka hapa ni kazi. Sasa Yesu anawaambia wanafunzi wakiwa na imani ndogo hivyo, yaani kama ipo ama haipo, lakini kuna kaimani kadogo sana, imani ile ndogo, sema imani ile ndogo, wakiapply, wakiitumia, Bwana Yesu asifiwe sana, inaweza ikasababisha mlima wowote ule, wakiwaambia ng'oka ukatupe baharini, halafu wakaamini, wanaweza kusababisha mlima ule ung'oke na kwenda kutupa baharini. Wakiwaambia mti Kama mti uliozuka pale Pasiansi hivi ulikatwa ule mwembe, kuna watu walizusha wanasema Bwana umekatwa mchafu tena, wakashangaa umenani, umesimama pale pale. Hata mti huo wa kimazingaombwe unaokatwa na kusimama, ukiwa na imani kiasi cha punje haradali, Yesu anasema tunaweza kukomandi mti ung'olewe na ukatupwe popote pale tunaposema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sema imani na maombi. Sema tena imani na maombi. Mathayo sura 21, bado tunasoma hapo kuanzia mstari wa 18. Hata alipokuwa akienda mjini, aliona njaa, akaona mtini mmoja kando ya njia, akauendea asione kitu juu yake ila majani tu. Akawaambia, yasipatikane matunda kwako, yasipatikane matunda kwako. Anatoa sala hapo, tangu leo hata milele. Mtini ukanyauka mara. Wanafunzi walipoona walishangaa wakisema, jinsi gani mtini umenyauka mara? Yesu akajibu akawaambia, amini amini nawaambia, mkiwa na imani, msipokuwa na shaka. Imani ni kinyume cha mashaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema imani ni kinyume cha mashaka. Utakapokuwa ukiomba kitu halafu huna mashaka ndani, hiyo humaanisha unaomba kwa imani. Kile unachokiomba unaamini. Lakini ukiona kwamba hivi ninaomba kweli jambo hili linawezekana, ina maana una mashaka, huna imani. Imani inayochangamana na mashaka haiwezi kuzaa matunda yoyote. Yesu akajibu akawaambia, amini nawaambia, mkiwa na imani msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo tu la mtini, lakini hata mkiambia mkuyu huu ng'oka ukapandwe baharini, litatendeka. Na yoyote mtakayoyaomba katika sala mkiamini mtapokea. Sema lolote kwamba na yoyote mtakayoyaomba katika sala mkiamini mtapokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na yoyote mtakayoomba katika sala na mkawa na imani kiasi cha punje ya haradali, au tungesema leo punje ya mchicha, basi hayo mkiyaomba bila mashaka, without any doubt, you gonna see. Na yoyote, sema na yoyote, rudia tena, na yoyote mtakayoyaomba katika sala mkiamini pasipokuwa na shaka mtapokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na yoyote mtakayoyaomba katika sala mkiamini pasipokuwa na shaka, Biblia inasema mtapokea. Mathayo sura 13 mstari wa 31. Mathayo sura 13 mstari wa 31. Samahani, ni Mathayo sura 17. Mathayo sura 17 mstari wa 20.
Mathayo 17 na mstari wa 20. Tutaanzia mstari ule wa 9. Na walipokuwa wakishuka mjini, Yesu aliwaagiza akasema, msimwambie mtu yeyote habari ya maono hayo, mwana wa Adamu mpaka mwana wa Adamu atakapofufuka katika wafu. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, basi kwa nini waandishi husema ya kwamba imempasa Eliya kuja kwanza? Naye akajibu akawaambia, kweli Eliya yuaja kwanza, naye atatengeneza yote. Ila nawaambia ya kwamba Eliya amekwisha kuja, wasimtambue, lakini wakamtenda yote waliotaka. Vivyo hivyo mwana wa Mungu wa Adamu naye aenda kutendwa kuteswa kwao. Ndipo wanafunzi walipofahamu ya kuwa amesema nao habari za Yohana Mbatizaji. Nao walipoufikia mkutano, mtu mmoja akamjia akampigia magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na huteswa vibaya na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako, wasiweze kumponya. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini. Ona, anaongea na wanafunzi na anawaambia ni kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka yule kijana, akapona tangu saa hiyo. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha, wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani. Rudia tena, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Sema kwa sauti zaidi. Sema tena kwa nguvu mara ya mwisho. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtawaambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala halitakuweko neno lisilowezekana kwenu. Yesu alipokuwa amepanda katika mlima kuomba na wale wanafunzi, Biblia inasema ukisoma pale kuanzia mstari wa kwanza sura 17, Yesu Kristo alimchukua Petro, Yakobo na Yohana na akapanda mlimani kwenda kuomba. Na alipokuwa akiomba, ghafla akabadilika sura na akatokewa na Msamaria, wakawa wakisema naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu vingi ambavyo vilifanyika hapo. Baadaye wakawa wamemaliza yale maombi, wakawa wanashuka chini kwa wale wanafunzi waliokuwa wamewaacha kule bondeni, na wakawakuta wanafunzi wengine jasho linawatoka kwa sababu Bwana alivyoondoka, kuna mtu mmoja aliwaletea mwanaye aliyekuwa na pepo kwa muda mrefu, aliyekuwa anamtupa kwenye moto, anamtupa, alikuwa na kifafa, anamtesa sana kiasi cha kutaka kumuua. Kwa hiyo wamekemea muda wote Yesu akiwa mlimani na wanafunzi wale wengine watatu wanarudi namna hii, kila mmoja anatoka jasho, yaani kanzu zote zimeloana.
Alipofika pale, yule mama akaona hawa vijana wananisumbua, wananiyeyusha, hawa hawaeleweki. Kwa akakatisha moja kwa moja kwenda kwa mwalimu, akamwambia, Bwana, naomba unirehemu, nisaidie kama kuna chochote unaweza kunifanyia. Mwanangu huyu uteswa na pepo, utupwa kwenye maji, utupwa kwenye moto, mara kadhaa amejaribu kumuua, na nimewaletea wanafunzi wako toka pale waliniambia, si umeenda wapi? Toka ulivyoondoka na mimi tu ndio nilifika wakati ule, wameshaomba mno, lakini angalia mpaka sasa bado anateseka. Yesu akasema, enyi kizazi kisichofanya nini? Kisichoamini, nitachukuliana na ninyi hata lini? Alikuwa anawaambia wanafunzi, wala hakuwa anawaambia wapagani hawa hawa, maana nitakaa na ninyi mpaka lini? Maana amekaa nao ilikuwa ni miaka kadhaa, labda miwili au mmoja na nusu. Nitakaa nanyi hata lini? Nitachukuliana na ninyi mpaka lini? Akasema, mleteni huku kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na alivyofika pale, Biblia inasema Yesu akaongea tu kidogo, akamkemea yule pepo. Alivyomkemea akamtia kifafa, yule mtu akafunguliwa. Wanafunzi wakashangaa sana, wakamfuata Yesu faragani. Wakati wameshamaliza mambo yote, wameshamaliza kula, wakaanza kumweleza, Mwalimu, leo tumeona kitu cha ajabu sana. Umeona kitu gani? Yaani unajua huyu mtu ametuhangaisha masaa yote, mlikuwa mlimani karibu siku nzima. Yaani sisi hapa tumekemea sana, hakuna mtu ambaye hajamwekea mikono. Tumetaja jina la Yesu kweli kama ulivyotufundisha, lakini yani wapi? Yani ndivyo kama ulivyomkuta. Kuna siri gani hapa? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mna uwezo wa kuambia mti huu ng'oka na ukapandwe kule, na utawatii, wala hakuna kitu ambacho hakitawezekana kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. The combination of prayer and faith can do anything what we want. Muunganiko wa imani na maombi au maombi ya imani. Huo muunganiko huo, imani na maombi. Sema imani na maombi. Huo muunganiko huo, mchanganyiko huo una uwezo wa kufanya jambo lolote. Anasema mkiwa na imani ya namna hiyo, hakutakuwa na jambo lolote litakalokuwa haliwezekani kwenu, sio kwake, kwenu. Mwambie jirani yako kwako. Mwambie ukiwa na imani, mwambie ukiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, hakutakuwa na kitu kisichowezekana kwako. Sema kisichowezekana kwako. Wangapi wanamwamini Yesu kwamba hasemi uongo? Wangapi wanamwamini kwamba Yesu hasemi uongo? Hapa anatudanganya ama anatuambia ukweli? Anatudanganya au anatuambia ukweli? Wangapi wanaamini kwamba anatuambia ukweli? Hasa kazi kwako. Mwambie jirani yako kazi kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtawaambia mti ung'oka ukapandwe kule, nao utawatii, wala kutakuwa hakuna kitu kisichowezekana kwenu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama Bwana alivyotusaidia mwaka huu tukasimama wa Tanzania na tukasema hapana, wewe korona ng'oka Tanzania, kapandwe huko unakojua, na korona ikatii ikang'oka. Hakutakuwa na kitu kisichowezekana kwenu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Imani, sema imani, sema tena imani na maombi, mchanganyiko huu Ni bomu lisiloweza kutengenezwa na mwanadamu yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Maana linaweza kufanya jambo lolote. Likikutana na mtu ambaye ni tasa, unamwambia majira kama haya, hili tumbo likazae mtoto na litatokea. Ukikutana na mtu mwenye kansa, utamwambia hii kansa ing'oke hapo shingoni, ing'oke huko kwenye damu na ikatupwe mbali, na itatii, kwa sababu hapatakuwa na jambo, hapatakuwa na neno lisilowezekana kwenu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema imani
na maombi. Sema tena imani na maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio maana Biblia inasema hamna kitu kwa kuwa hamuombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio hamna kitu kwa kuwa hamna hela. Sio hamna kitu kwa sababu hamkusomea chuo cha Biblia. Sio hamna kitu kwa sababu kumaliza chuo kikuu. Sio hauna kitu kwa sababu wewe familia yako haijulikani. No. Familia iwe haijulikani ama inajulikana, familia iwe wanaijua ama hawaijui, kwamba wao wanakujua ama hawakujui, kwamba wao uko na elimu ya chuo kikuu ama una darasa la saba, kwamba watu kwenda darasa la saba kabisa. Vyovyote vile ulivyo, utakapojaa imani na ukaomba maombi ya imani, hakutakuwa na jambo lisiwezekana kwako. Lolote utakaloliomba, Biblia inasema ukiamini utalipokea. Nasema utalipokea. Ninasema tena utalipokea. Ninarudia kusema utalipokea. Ninasema utapokea. Haleluya, haleluya. Mkiwa na imani kiasi kidogo namna hiyo, ambayo hata hicho punje kuiona ni shida, imani tu kidogo, halafu ile imani ukaichanganya na kumwomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani ni nini? Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana katika Kristo. Maanake nini? Tunaamini kwamba kwa imani tukimwomba Mungu kwa jina la Yesu, Mungu anaweza kufanya, na ndivyo inavyotokea. Tukiomba jambo lolote, sio kwa jina la Bikira Mariamu, sio kwa jina la watakatifu waliokufa zamani, kwa jina la Yesu tukiomba neno lolote litatokea kwetu. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema imani. Nyosha mkono wa kushoto, sema imani. Mkono wa kulia, sema maombi. Sema maombi. Unganisha mikono namna hii. Ni mlipuko usiokuwa wa kawaida unatokea. Mtu yeyote aliyejaa imani, mtu yeyote ambaye ni mwombaji, hakuna jambo ambalo litasimama na kufanyika kwa mlima kwake milele. Hata kama utatokea mlima leo, mlima atauondoa baada ya kuomba. Hata kama utatokea moto leo, moto atauzima baada ya kuomba. Hata kama utatokea mto wa maji mengi wenye kugharikisha, Roho wa Bwana atavinyanyua viwango kwa imani, ataweza kupita kwenye mto huo. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Sema inawezekana. Piga kelele, sema inawezekana. Piga kelele, sema inawezekana. Piga kelele, sema inawezekana. Sema inawezekana. Haleluya. Mkiwa na imani ndogo namna hiyo, kiasi cha punje ya haradali, hakutakuwa na jambo lisilowezekana kwenu.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Jambo gani ambalo linaonekana kwako haliwezekani? Ni kwa sababu hujaweka imani yako kwa Yesu na ukaweka maombi yako, ukiamini na kuweka maombi yako kwa Yesu, halafu ukatia miguu yako ukapiga magoti ukaomba, hakuna jambo lisilowezekana kwake aaminie. Hata kama hukusoma, Bwana atakuinua, Bwana atakupeleka katika mataifa, Bwana atakueneza kila mahali. Kila uendapo utafanikiwa, utafanikiwa uingiapo na utafanikiwa utokapo. Utabarikiwa uzao tumbo lako na maongeo ya wadogo wa ng'ombe wako watabarikiwa. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Tumbo lililosemekana halizai Kuzaa kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Leo tunasoma na kusikiliza kwenye vyombo vya habari, tunaona Ulaya, na sio kwamba watu wote waendi kanisani, lakini kwa sehemu kubwa wameiacha imani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Yako makanisa mazuri yaliyojengwa kama hili yamegeuzwa kuwa eneo la michezo. Watu wanakuja kufanya michezo humo, watu wanakuja kufanya mazoezi, hawaendi tena kuabudu. Yako makanisa ambayo hata mtu akufanya usafi kiwanjani hakuna. Wako makanisa mengine ambayo yameuzwa kwenye dini zingine, yamegeuzwa kuwa majengo ya dini ile. Watu wameiacha imani,
lakini hawakuanza hivyo.
Bwana Yesu asifiwe. Walifika hapo
baada ya kuona kwamba
hawana wali, kila wao tegemeo lao ni kwenye fedha zao, ni kwenye elimu yao, ni kwenye vitu vyao. Walivyofikia hapo wakaona Mungu sasa anahitaji ana maana gani, wakaachana naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini zamani hawakuanza hivyo, zamani walianza vizuri. Nilikuwa nimetembelea
ila nafikiri wiki iliyopita ile Jumamosi, nikaenda tena Jumatatu.
Kuna eneo hapa tu jirani sana hapa, kama kilomita 40 kutokea hapa,
panaitwa Kagere.
Walikuja watu ambao waliacha wazazi wao, wakaacha baba zao, wakaacha mama zao, wakaacha ndugu zao, wakasema kwa sababu nimejua kwamba Mungu Yesu Kristo anatakiwa ahubiriwe katika dunia yote, mimi ninakwenda Afrika, ninaenda katika bara walikuwa wanaliita zamani bara la giza, ninakwenda Afrika. Wakaingilia pale Misri, wakateremka, wakaja na mto Naili, wakaja kuingilia Uganda, halafu wakaja na boti wakashuka hapo. Wamishonari wa kwanza kabisa kuingia Tanzania wakaingilia hapo Kagere, hapo Usukumani, hapo jirani jirani tu hapo, kilomita 40 kutoka hapo, akaingia mtu na mishonari mmoja ama mtume mmoja aliyekuwa anaitwa Henry Stanley Morton, akaingia hapo na kina Smith na kina bibi na wengine, wakaingilia hapo kwenye hiyo bandari hapo, wakakaa pale. Tena walivyoingia wakapokelewa na mfalme ambaye alikuwa anaitwa Kaduma. Yeye pia mfalme alikuwa ni mganga wa kienyeji, alikuwa na practice mambo ya kawaida ya kichawi, lakini hakujua lolote juu ya Mungu aliye hai. Hawakujua habari zozote za Yesu aliye hai. Watu wale walivyokuwa wamejaa imani walipopokelewa na mtemi, japo ni mganga wa kienyeji, wala hawakuogopa, waliacha endelee kupiga majanga yake hapo, nao wakakaa pale pale kwenye compound yake, wakaendelea kuhubiri neno, wakaendelea kuhubiri neno, na kutokea hapo Kristo kasambaa kila mahali. Hata kutokea walivyokuwa wamekaa maisha yao yote, walizikwa pale mpaka makaburi yao yako hata leo. Walianza hivyo kwa sababu walikuwa na imani. Sasa tunahitaji watu ambao watakuwa na imani namna hiyo kwa Mungu, wakijua ya kwamba dunia yote inapaswa kuokoka, ambao watakula neno na watatoka waende huko Ulaya tena wakahubiri habari njema, watakaoteketeza maisha yao watafanya hivyo si kwa namna nyingine, ni kwa sababu wamejaa imani na upendo wa Mungu kwao. Haleluya, haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu sio kanisa tu la kukaa na tunajifurahisha namna hii. Kanisa la Mungu ni watu ambao walitoa maisha yao kwa imani. Sema kwa imani. Sema tena kwa imani. Sema tena kwa imani. Biblia inasema Ibrahimu alipoitwa aliitika, akatoka asijue aendako. Jaribu kuwaza hiyo imani. Yaani unamsikiliza Mungu usiku, unaamka unamwambia mke wako, mke wako, mke wangu, sasa Bwana ameniita, sasa tunatakiwa tuondoke hapa nyumbani, twende atakapotuonyesha. Tunaenda wapi hatujui. Sasa unaondoka na begi lako na mke wako, hata mjui kwamba mnakwenda kupanda feri Kamanga, ama mnaenda kupandia Kigongo, ama mnakwenda kuelekea Musoma, ama mnakwenda kuelekea Shinyanga, mnatoka hata mjui mwendako. Hiyo ilikuwa imani isiyokuwa ya kawaida ambayo iligusa moyo wa Mungu, na Mungu akamwita Ibrahimu rafiki yake, wakamwita rafiki yake. Haleluya, haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Leo ni watu wangapi Ukipita kwenye nyumba unaona kuna viduku fulani vya waganga wa kienyeji,
Utasikia watu
anadhani amejaa imani,
kumbe hana imani, ana hofu. Utaona anaanza kuachilia moto, naachilia moto, jina la Yesu, naachilia moto, naachilia moto. Wamishonari wa kuachilia moto walikaa wakasema, tukikaa hapa tutaona Mungu akaduma na Mungu aliye hai ni nani mwenye nguvu. Wakakaa naye hapo hapo, hatimaye walibadilisha moyo na mawazo yake. Hatimaye ndipo hata mwaka 1869 wakakomesha kabisa biashara ya utumwa, wakasema hakuna kununua watumwa hapa tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa hapa ambapo waliingilia kuingiza injili, tunataka watu wa Mwanza hapa hapa Bwana akatie mafuta watu katikati yetu ambao tutawatuma waelekee Uingereza, ambao tutawatuma waelekee Norway, ambao tutawatuma waelekee katika mataifa mbalimbali ya Ulaya, wakahubiri habari njema za Mungu anayeponya, za Mungu anayeishi, za Mungu anayeokoa, za Mungu anayeweza yote, na yale yasiyowezekana kwa wanadamu, Biblia inasema kwa Mungu yote yanawezekana. Haleluya, haleluya. Sema imani,
maombi. Sema imani na maombi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Mtu yeyote aliyejaa imani halafu akawa muombaji atafanyika baraka kwa dunia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sio tu kwamba utafanyika wewe mwenyewe utabarikiwa, lakini utafanyika baraka kwa dunia. Leo ni maombi yangu kwamba Mungu atainua watu hapa ambao watakunywa roho ya maombi, na kuanzia leo wataanza kumlilia Bwana, kumwomba Bwana kwa ajili ya dunia inayopotea, kumwomba Bwana kwa ajili ya dunia inayoangamia. Biashara na kazi unazozifanya ni sawa, lakini tafuta muda wa kutafuta uso wa Bwana na kumlilia Mungu kwa ajili ya dunia hii ili isije ikaangamia. Maana Bwana anakutegemea wewe, Bwana anakusubiri asikie maombi yako. Anasema watu wangu wanapotea kwa sababu hawana maarifa, na maarifa hawezi kuja mpaka Baba yetu wa mbinguni awavute. Ndiposa anasema niite, niombe mataifa, nami nitakupa kwa urithi wako na misho ya nchi kwa miliki yako. Wainuke watu hapa ambao watakuwa na uchungu juu ya roho za watu, watakuwa na nguvu, wanaotamani kuona watu wanaokoka, wanatamani kuona maisha ya watu yanabadilishwa. Sema ndio. Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi hawajui nguvu ya imani na maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama wanaabudu, hata kama ni wana maombi, but they don't know how powerful is this combination.
They don't know. Hawajui muunganiko huu ulivyo na nguvu isiyokuwa ya kawaida.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tena watu wengine hata tukisema wahi ibada saa 2 kamili tunaanza maombi, wao hawawezi kuja maombi. Anasema ninataka niende wakati wa neno. Mimi napenda neno. Wazungu walipenda neno, na leo wamerudi wapi?
Nyuma. Neno lazima ulipende pamoja na maombi. Maombi ni nini? Maombi ni mahusiano yako na maongezi kati ya mwanadamu na nani? Na Mungu.
Unapoacha kuomba, na ndio maana tunapoomba wakati mwingine tunapiga nini?
Tunapiga magoti.
Tunapoomba wakati mwingine tunanyanyua mikono wapi? Juu, kumaanisha kwamba sisi Bwana hatuwezi, hata hatuna miguu, hatuwezi kutembea. Angalia, ni kama tumetekwa, ni wewe peke yake ndio unayeweza.
Baba, utusaidie. Hata kama una fedha, hata kama una magari, hata kama una majumba ya namna gani, hata kama uko na mabilioni ya fedha katika benki, hayo mabilioni ya fedha Ni kitu kidogo sana ukilinganisha kuwa na imani na imani ile ukaiambatanisha na maombi. Hizo fedha zinakusaidia wewe tu, lakini utakapokuwa na maombi, utakapokuwa mwombaji uliyejaa imani, utasaidia watu wa mataifa mbalimbali, utasaidia watu wa kabila mbalimbali walioonewa na shetani na kuteswa kabisa na ibilisi na kubanwa mahali ambapo hawawezi kufurukuta kwa namna yoyote. Sema amen. Haleluya, haleluya.
Sema imani, maombi.
Piga kelele, sema imani.
Mkono mwingine maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Yakobo 4 mstari wa kwanza hadi wa 3. Tusome hapo mchungaji mara moja. Yakobo sura ile ya 4. Yakobo 4 1 mpaka 3. Yakobo sura ya 4.
Yakobo sura ile ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 3 tutasoma. Vita vyatoka wapi na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi?
Vita vyatoka wapi na mapigano yaliyo katikati yenu yatoka wapi?
Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu.
Sio huko tu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu.
Mwatamani wala hamna kitu,
Mwatamani wala hamna kitu.
mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata.
Mtu asiyekuwa muombaji, mtu asiyekuwa na imani, kazi yake itakuwa ni kuona wivu, ni kutamani, wala hawezi kupata. Kuona wivu tu na kutamani. Oh, sasa yule kwa nini yeye ana gari mimi sina? Kwa nini huyu anajenga nyumba mimi sina? Kwa nini huyu ana mavazi mazuri mimi sina? Hiyo haikusaidii. Ehe.
Mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi.
Mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa, sema kwa sauti basi, kwa kuwa, sema tena kwa kuwa, sema kwa kuwa siombi, sema kwa kuwa siombi, sema tena kwa kuwa siombi.
Hamuombi. Hamuombi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na jengo hili bado hadi na watu ambapo hawawezi kukaa ni kwa sababu hatuombi. Kwa nini pale pawe wazi pasiwe na watu? Kwa nini huku pasiwe na watu? Kwa kuwa hatuombi. Hamna kitu kwa kuwa hamuombi. Mwingine akija hapa yeye kwa sababu labda ana kanisa dogo, akiona hivi anaona hawa watu kwanza wana kiburi, jengo lote la nini, uharibifu wa fedha na nini, maneno yake, lakini yote yanatokea kwa kuwa hafanyi nini?
Yeye atatoa
Haombi. Hamna kitu kwa kuwa hamuombi. Sio hamna kitu kwa kuwa hamna hela. Maombi yaliyojaa imani yana uwezo wa kuvuta fedha zitoke sehemu yoyote zije kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Zinavutwaje? Ukae ndani na kusema umekinga kikapu, oh Bwana waweza, ninazivuta sasa zije hapa. Hapana, hapana, kuna kanuni zake. Biblia inasema Mungu ndiye anayetupa nguvu za kupata nini? Utajiri. Na asiyefanya kazi hata kula sasa nini? Na anasema nitaibariki kazi ya
Bwana Yesu asifiwe. Ukifanya kazi lakini ile kazi umeiweka kwenye maombi na umemwamini Mungu na kujaa imani, Biblia inasema Mungu atakubariki kama alivyobariki Isaka. Alipima kipimo kimoja, Bwana akambariki vipimo 100. Kama alikuwa amelima heka 100, zilizidishwa zikawa zikatoa mavuno ya heka 100 kwa 100. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo Mungu anavyotubariki tukifanya kazi, tukimtanguliza yeye, tukimwamini kwamba aweza kutubariki. Biblia inasema atatubariki, ataibarikia kazi ya mikono yetu. Kubarikiwa maana yake nini? Hapatakuwa na kikwazo ambacho kinasimama mbele yako, hata kama watu wakiweka fitina, wakiweka uchawi, wakiweka chochote, kwa sababu umebarikiwa, utashangaa unatoka ng'ambo ya pili ukifanikiwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Hamna kitu kwa kuwa
hamuombi.
Inaisha kwa sababu gani? Sasa watu walishajisahau. Hata wakiomba wazungu wanasema huwezi ukafunga sana. Kwa hiyo kufunga kabisa kavu masaa 24 ni vigumu sana. Wanasema utakuwa unaliharibu hekalu la Roho Mtakatifu. Wanatafuta nao andiko la kuwatetea. Lakini Yesu anasema mambo mengine hayatoki isipokuwa kwa kusali na kufanya nini? Na kufunga. Kila kitu kinatakiwa tu kiasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Isiwe unasema mimi nafunga siku 40 kama Yesu. Sasa hata huna maelekezo yote ya Roho Mtakatifu, unang'ang'ania kufunga siku 40. Ukimaliza siku 40 na madonda ya tumbo yanaanzia pale pale. Ndio utapata utachemsha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kitu kinatakiwa kuwa na nini? Na kiasi. Sema kiasi. Sema tena kiasi. Rudia kusema kiasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako ya imani unapaswa kuchanganya na maisha ya maombi. Usiwahi kulala usiku kabla ya kumwomba Mungu. Hata kama utaomba kidogo, tafuta muda hapo katikati ya usiku au kuelekea mapambazuko. Tafuta muda usiopungua saa moja. Biblia inasema Yesu alipanda na wanafunzi kuomba, akakesha akiomba huko. Akaenda mara ya kwanza, alivyorudi akakuta wanafunzi wake wamelala. Akaamsha akamwambia, ombeni msije mkaanguka majaribuni. Akaenda tena, alivyorudi tena akakuta macho mazito wanalala, akawakumbusha tena. Akarudi mara tatu, alivyorudi akawaambia, sasa basi pumzikeni. Lakini jamaa alikuwa hajaomba. Akauliza, hamkuweza kukesha na mimi hata saa moja? 1 hour is the least of time for the believers to pray. Ni muda wa chini kabisa kwa mwamini kuomba. Saa gani? Moja. Hiyo inakusaidia kutokuingia wapi? Majaribuni. Baba, mimi kila siku yani natubia dhambi hiyo hiyo. Nikimwona mwanamke natamani, nikimwona mwanaume natamani. Huombi. Nimeokoka kweli ama sijaokoka? Umeokoka ila huombi. Kwa hiyo majaribu kila siku ni kufanya nini? Ni kukukumba. Wangapi wanataka kuyatoa maisha yao kwa Yesu? Uko mbele. Lakini ukirudi hutaki kuomba. Hamkuweza kuomba kukesha nami hata saa moja. Kesheni muombe, yani kwa saa hiyo moja, ili msije mkaingia wapi? Majaribuni. Na watu wengi ni mashahidi. Umekuwa ukianguka katika dhambi si kwa sababu unataka. Unaanguka katika dhambi kwa sababu unashangaa kuna nguvu inayokuzidi inakupeleka kwenye majaribu na kuanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu majaribu ni kipimo cha imani. Lazima majaribu yaje. Biblia inasema juu ya kujaribiwa kwa imani yenu. Lazima imani ijaribiwe. Sasa unapojaribiwa unapaswa kusimama, lakini wengi akijaribiwa anafanya nini? Anaanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu baba ana hela zote hizi. Mungu ni mwaminifu. Kwanza sina hata hela ya kulipia watoto karo. Wacha nitatubu. Mimi mbona umri wangu unaenda, hata hakuna mtu anakuja kunichumbia kuolewa. Mimi acha hivi hivi kuliko nife bila mtoto. Mimi akitokea yoyote ninazaa. Mchungaji akinitenga basi na nitenge, nitarudi kutubu. Biblia inasema anayefanya kosa makusudi anamtukana nani? Anamtukana Mungu. You are blaspheming the living God. Unafanya matusi kwa Mungu, sababu unajua kwamba hupaswi kufanya hivi. Unasema ninafanya halafu nitatubu. Anayefanya kosa makusudi anamtukana Mungu, kama ulikuwa hujui. Na ndio maana dhambi ya namna hiyo inakuwa ni ngumu sana kuitubia. Unatubu unaona kama umekuwa na amani, baada ya muda unaona tena unahukumiwa. Unatubu kama umepata amani, baada ya muda unahukumiwa.
Kwa sababu ulifanya kosa nini? Makusudi. Lakini yote haya yanatokea unapojaribiwa, unakosa nguvu ya kukusaidia ambayo inapaswa ipatikane kutoka katika maombi. Maombi unaoongea na wewe na Mungu siku zote, utamwambia Bwana nisaidie, nisije nikahubiri wengine mimi nikawa ni mtu wa kukataliwa. Bwana nisaidie, nimealika watu wangapi hapa, alafu mimi itakuwaje ikiwa siku ile ya mwisho nitahukumiwa pamoja na walevi, nitahukumiwa pamoja na wenye dhambi na makahaba wa namna yote tu wa kawaida. Utaomba namna hiyo, na Biblia inasema kila aombaye hufanya nini? Siseme kwa nguvu, kila aombaye. Sema tena, kila aombaye. Ombeni nanyi. Kwa hiyo tunakosa nguvu ya kutusaidia katika majaribu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatuombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunakosa nguvu ya kufanikiwa, ya kuendelea mbele katika jambo lolote, kwa kuwa hatuna muda wa kutosha wa kuomba. Tuna muda mwingi zaidi wa kuchati. Tuna muda mwingi zaidi wa kusoma komenti za wanasiasa wakitukanana. Bwana Yesu asifiwe sana. Fulani fulani amefanya hivi, unaanza kuangalia. Mwingine anasema wewe punda nenda kalale, wewe punda fanya nini na nini. Sasa unacheka. Muda mwingi sana unaweza ukaangalia Facebook kuliko muda unaoweza kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi sasa hivi macho yao yanaharibika kwa sababu ya nini? Ya Facebook na Twitter na Instagram. Yaani tu yuko hapa kile ni vimessage, hata ibada saizi inaendelea anarusha kaklipu. Umesharushiwa saizi labda viklipu viwili na mpendo yuko hapa hapa. Lakini anaangalia, unadhani anasoma kwenye simu, anasoma Biblia, kumbe anatuma vimessage. Unaharibu macho yako. Tafuta muda wa kuomba zaidi kuliko muda wa kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na vimessage vingine tunavituma ambavyo hata havifanyi nini, havina faida yoyote. Havina faida yoyote. Vinakula MB zako. Kila wiki unahakikisha umeweka 10,000 kwa ajili ya message. Lakini yote hayo ni kwa sababu watu wako tu namna hii, hawafanyi nini? Waombi. Ulaya wamelala katika imani kwa sababu ilifika mahali wana fedha, wana sayansi yao iko juu. Akiumwa tumbo tu namna hii anaenda hospitalini, akiumwa kichwa anaenda huku na kule. Yaani anahitaji nini sasa? Fedha ninazo. Fedha haziwezi kufanya vitu vingine. Fedha haiwezi kumtoa pepo. Fedha, kuna magonjwa mengine haiwezi kukuponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, fahamu juu ya nguvu ya vitu hivi viwili, imani na maombi. Hakikisha kila siku unatafuta muda wako wa kuomba angalau saa hiyo, inakusaidia usiingie katika majaribu. Lakini kama unataka upenye ngome na kwenda mbele zaidi, unapaswa kuomba zaidi ya saa moja, masaa mawili, masaa matatu, na ni muda mfupi sana. Ukiamka usiku wakati ambapo hakuna kero zozote, ni rahisi sana kuomba masaa matatu, tena muda mfupi tu, ni muda mfupi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukajaribu kuomba mchana ukashindwa kwa sababu ya pilika pilika na shughuli nyingi za wanadamu. Unapiga magoti tu namna hii, tayari shetani anamleta mtu unayemdai hela na umeweka na nadhiri hapa kanisani, anasema oh, Bwana amesikia. Unamwambia Mungu, Baba, najua kwamba wewe ni mkuu kuliko wote, lakini Baba nivumilie tu mwanao, wacha nichukue hela yangu hapa mara moja, narudi kuomba. Yaani Mungu ndio unamhold. Unaona? Unaenda kwa yule bwana ulikuwa unamdai hela, Huyu mama unamdai hela, anasema yani nimeona mpendwa tu nije kabisa, usidhani kwamba mimi sina moyo wa kukulipa, yani nina moyo mkuu, na wiki ijayo Jumatano nitakulipa hela yako. Kwa heri. Ameshakutoa kwenye maombi. Kwa hiyo kama hakuna alichokusaidia, ulidhani kwamba sasa ndio deni linaletwa, ala kumbe alipi analeta maneno shetani amemtuma akutoa katika uwepo wa Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiomba tu namna hii, mwingine anaomba amewasha TV. Sasa unaomba umewasha TV kweli, utaomba? Mara unaona breaking news. Wanasiasa 19 walioapishwa wavuliwa wanachama. Sema ngoja baba niangalie kidogo hata nipate pointi za kuombea. Uwezo wazo naomba umewasha TV utaomba kweli? Unaomba eti mimi wanaomba, ninapoomba tu ninakuwa nimeweka kawimbo kazuri kanaimba. Wewe acha maneno hayo. Kawimbo kazuri, kuna wimbo unaupenda, unafika mahali fulani unasahau tena kuomba, unaanza kuimba. Utakuwa unafanya mchezo. Tafuta muda usiku. Yesu Kristo alikuwa anatafuta muda usiku, anapanda mlimani, anakwenda kufanya nini? Anakwenda kuomba. Sasa using'ang'ane naye kusema na mimi lazima niende jiwe kuu ndio nikaombe. Hapana. Angalia mazingira. Yesu hakuwa na nyumba. Yesu anasema mbweha wana mapango na ndege na nyuni wa angani wana nini? Wana viota, lakini mwana wa Adamu hana hata pa kuweka nini? Hakujenga nyumba yoyote Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe umejenga, una nyumba ina vyumba vitano na watoto wote wako shule, uko wewe na mume wako tu au na mke wako, sitoku kaombee chumba kingine. Nenda kaombee chumba kingine, funga na kufunga kabisa kufuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hata pati na wako anaweza kuwa kikwazo kwenye maombi. Kulikuwa na mchungaji mmoja tulivyotoka kule Dar es Salaam, tulimwacha pale Mbezi. Sasa walikuwa hawana mtoto, walikuwa na mke wake. Kwa hiyo akipiga magoti tu kuomba, anza kuomba, amekolea kabisa huyo rabababa, ananena kwa lugha hapo, amepiga magoti hapo. Yule mwanamke anaamka kitandani, unaomba nini wakati hata mtoto hatuna? Si ni unafiki tu. Maombi ya kwanza ingekuwa tupate mtoto. Si unaomba hapa hata mtoto hatuna. Sasa wanapiga simu wanastakiana. Sasa anasema baba, huyu mama mbona ananikwaza? Nenda chumba kingine, funga na nini? Na kufuri. Omba. Tulia mbele za Mungu. Maombi yana nguvu isiyokuwa ya nini? Ya kawaida. Mahitaji yote tuliyo nayo, hakuna hitaji lolote ambalo Mungu ameshindwa kulifanya isipokuwa hatujamuomba. Nasema mbona nimekuwa nikiomba, bado hujaomba. Maana anasema hamna kitu kwa kuwa hamuombi, maombi yako hayajatimia. Ni kama kwenye kura wanasema hazikutosha. Kwa hiyo maombi yako kama hayajatosha, wewe unaomba bila imani, huwezi kupokea chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Luka sura ile ya 5 mstari wa 15 mpaka 16. Luka sura ya 5 15 mpaka 16. Luka sura ya 5. Luka sura ya 5 mstari wa 15 mpaka 16. Tusomee hapo. Luka sura 5 15 mpaka 16.
Luka sura ya 5 tasoma. Lakini habari zake zikazidi kuenea, wakakutanika makutano mengi wamsikilize na kuponywa magonjwa yao. Lakini yeye alikuwa akijiepusha, akaenda mahali pasipokuwa na watu akaomba.
Lakini yeye alikuwa akijiepua, sio kujiepusha mchungaji, akifanya nini?
Akijiepua, yani anatoka hapo pamoja, oh, mimi kichwa kinauma mimi. Akishamaliza ibada alikuwa akijiepua, akaenda mahali pasipokuwa na watu, akafanya nini? Akaomba. Mathayo sura 14. Mathayo sura 14
Mstari
kuanzia mstari wa 22 mpaka 33.
tasoma Mathayo sura 14 kuanzia ule mstari wa 22. Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo.
Aliona watu hao, mimi naenda kuomba, wao wanalala, watanitia uvivu. Sasa leo hakuna cha kulala, vuka kwenda ng'ambo.
Wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano, naye alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba.
Alipanda mlimani faragani, yani mahali pa peke yako.
Kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake, na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinatabika sana na mawimbi.
Kinatabika sana. Wao hawaombi, wao kazi yao kupiga makasia. Sasa wanatabika na mawimbi. Mawimbi unaotabika nayo hapo wakati mgeni ni kwa sababu maombi yako hayatoshi.
Maana upepo ulikuwa wa mbisho.
Maana upepo ulikuwa wa mbisho.
Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomuona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akajibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao walipopanda chomboni upepo ulikoma, na waliokuwamo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe u mwana wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hakika wewe unani? U mwana wa Mungu. U mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila ilipokuwa amemaliza kufanya huduma, Biblia inasema alijiepua, hakuendelea kupiga stori. Alijiepua akaenda mahali pasipokuwa na watu kufanya nini? Kuomba. Alikuwa na muda wa kujiepua na kutafuta uso wa nani? Wa Bwana. Akaenda kuomba. Siku nyingine mkutano umeisha, akaona hawa watu nikienda nao kuomba kila siku wanalala. Kwa hiyo akawalazimisha wavuke kwenda wapi? Aheri hata wangekuwa wanapiga makasia wanaomba, lakini unapiga makasia wanapiga soga tu. Wale waongezi sana, wakati wote wanakumbana na upepo wa mbisho. Maongezi unayoomba, malalamiko unayoyafanya yatumie kufanya nini? Kuomba. Ilipokuwa zamu ya alfajiri, zamu ya 4 ya usiku, na chombo kilikuwa kimefika katikati kikitabishwa na mawimbi, maana upepo ulikuwa ni wa mbisho. Yesu akaenda kwao akitembea juu ya nini? Juu ya bahari. Walipomwona wakapiga kelele, wakidhani ni roho. Walikuwa wanadhani labda ni jini, ni pepo, wakapiga mayowe. Akawaambia, msiogope, ni mimi. Mtu mwombaji, mambo anayoyafanya wakati mwingine yatawaogopesha watu. Wale ni Freemason, wale nini? Wanaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu nasikia alikuja hapo wakati wa mkesha na aliletwa na mtu mmoja. Sasa alivyoona maombi yanavyoungurumishwa, hakuna kuimba, hakuna nini, toka saa 2 sijui karibu mpaka saa 10. Akatoka akasema, aisee, kumbe ndio maana nimejua, kumbe waongo kabisa hapa, kumbe ndio maana wanasema Freemason, kumbe ndio nimegundua hapa.
Kwa nini? Yani kuna mkusanyiko wa watu.
Najua ni kumbe ni kwa nini.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye ameshindwa kuomba, yeye ni kuona tu, ni kuogopa. Anaona watumishi wakifanya kazi, anaona kama mizuka. Mizuka, Freemason ni nini?
Mizuka.
Si uombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda juu ya maji, walivyomwona wakaogopa, wakapiga mayowe. Akasema msiogope, ni mimi. Petro akajiweka kimbelembele, kama ni wewe niambie na mimi nije juu ya maji. Wewe umeomba Petro, umeomba utembee juu ya maji, lakini kuomba ufanye Kuna watu ambao wanataka watembee na nguvu za Mungu, lakini hawataki kufanya nini?
Hutaki.
Hawataki kuomba. Ni mchungaji anataka kanisa likue, kuomba hataki. Kila siku analamba kaugali. Na kuna mchungaji mmoja rafiki yangu Dar es Salaam. Sasa alitangaza maombi ya nani? Akisubiri akisema kuhubiri anaunguruma kweli kweli kama simba. Tangaza maombi, fungo wa maombi, funga na kuomba. Sasa mzee wake alikuwa mama mmoja hivi, mzee wake wa kanisa. Akapitia hapo, sio anataka kwenda kuulizia kitu gani kwa mchungaji saa 7.
Shangaa anamkuta mchungaji ugali unatoka moshi
Anakula. Yule mama akasema kuanzia leo na hama hapo mchungaji anatuchezea.
Yaani yeye kumbe anakula, sisi tunatabika huko.
Sasa wewe kama hutaki kuomba, wewe utakuwa ni mtu wa kutupia maneno mabaya watu tu. Kila mtu wewe unamrushia neno baya, unamrushia neno baya. Kwa sababu ule mpenyo wake, ile breakthrough yake itakuwa ni kama inakutisha.
Haingii akilini huyu mtu, yani siku chache hivi ameweka duka namna hii. Haingii akilini,
Haingii akilini kweli, kwa sababu wenzako ametumia maombi na amejaa imani na Mungu amemsaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi kuanzia leo wanasema Bwana, mimi nitaanza kuomba kuanzia leo? Weka mkono wako juu. Wewe hata usiogope, kwa sababu tunaomba kwa neema ya nani? Ya Mungu. Ni watu tu wanaogopa. Ukishaamua kwamba ukimruhusu Mungu kwamba Mungu nataka kuomba, niwezeshe, utashangaa. Utashangaa.
Unaomba mpaka watu wanasema hivi, yule mama halalagi, yule baba hivi ana mapepo ama nini? Yaani kila unasikia tu ni nini, mbona anaomba muda wote? Au ana ukimwi?
Mara watu wanadhani eti mtu akiokoka eti ana ukimwi.
Ameshindwa au ameshindwa na maisha? Hapana.
Mwombaji ana uwezo wa kusababisha mambo makubwa sana yatokee. Maana hakuna jambo ambalo kwake litakuwa haliwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaomba baada ya leo.
Tutaomba baada ya leo. Tutaomba baada ya leo. Tafuta wakati
usiku, saa 9, saa 10, 11 au kuanzia saa 8. Tafuta muda hapo katikati, watu wote wamepumzika. Wakati wote tena huwa ndio maombi ya mashujaa. Ni mashujaa wa imani tu wanaweza kuomba wakati huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hata kama kukiwa na watu kadhaa nyumbani, unasikia tu anakoroma, lakini wewe unaomba. Shetani anakuambia, yaani wewe una mateso gani? Kwa nini wengine wamelala? Nasema mimi ni shujaa wa imani, ninaomba wakati huu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo ndio ambapo hata shetani anafanya kazi. Shetani hufanya kazi sana, ndio maana anaitwa mfalme wa nini? Wa giza. Usiku tu kisha ingia. Kama wewe ni muuguzi utajua hili nalo lisema ni kweli. Shafika tu usiku, watu ndio hali zao zinaanza kuwa mbaya. Ikienda saa 5, saa 6, kila mahali mtu hapa naona majitu yanakuja kunikaba. Kuna mtumishi mmoja alilazwa mahali fulani.
Usiku ule akashangaa, akasema kuna majitu alikuwa ananijia anataka kuniua. Akatoroka, yani alivyotoka kitandani hapo akasema sirudi tena, nipeleke hospitali nyingine. Ni wakati wa giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani anafanya kazi wa sasa. Maombi yako unapoomba yanasaidia watu wengi sana. Unapoombea maombi, watu wengi hawajui maombi yenye nguvu. Maombi yenye nguvu ni kuomba watu waokoke, ni kuomba watu wasimame katika imani, ni kuomba watu wamjue Mungu. Hayo mambo mengine unaomba muda mfupi sana, sijui hela, sijui nini. Biblia inasema utafuteni ufalme wa Mungu kwanza, na hayo mengine yote mtafanya nini? Mtazidishiwa. Yaani hayo unaenda kuomba tu kama ziada, lakini ukiweka moyo wako kuomba kwa ajili ya ufalme wa Mungu, Mungu atafanya sehemu yako wewe, na watu unaowaombea, Mungu naye atainua watu wengine wakuombee wewe. Maana Biblia inasema kile apanacho mtu ndicho atakachofanya nini? Ndicho atakachovuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe hujui kuomba. Hapa kila Jumatano kuanzia saa 8, kila Jumamosi kuanzia saa 8 huwa kuna wana maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kitu huwa kinahitaji mazoezi na kuzoeshwa na kuzoeshwa, ndivyo unavyozidi kufanya vizuri. Njoo kwa wana maombi, omba. Huwa kuna muda karibu masaa 2 wanamlilia Mungu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo itakuwa ni faida kwako sana. Watu wengi